Mimi wakati naondoka kwenda kumtumikia Bwana, baba akasema njoo hapa Gwajima, piga magoti. Akasema kuanzia leo hutashindwa. Kuanzia leo na kubadilisha, hutashindwa. Maneno aliyosema, hata kama anapotokea mtu anapingana na mimi 100%, baada ya dakika chache hayupo. Si kwa sababu naomba, kwa sababu ya maneno yaliyosemwa. Unanielewa eh? Mimi nakwambia neno likitamkwa kwamba nimekubariki, hautakwama. Maana yake Mungu ndiye amesema hivyo. Kwa sababu ule ubaba wa baba wa mbinguni unaishi ndani ya mtu huyo. Kwa hiyo alipotamka, imetolewa tu fursa. Umemsikia Mungu wa mbinguni, sio kwenye Biblia, umemsikia kwa kupitia sauti ya mtu. Si kama mnanielewa? Mimi wakati naondoka kwenda kumtumikia Bwana, baba akasema njoo hapa Gwajima, piga magoti. Akasema kuanzia leo hutashindwa. Kuanzia leo na kubadilisha, hutashindwa. Maneno aliyosema, hata kama anapotokea mtu anapingana na mimi 100%, baada ya dakika chache hayupo. Si kwa sababu naomba, kwa sababu ya maneno yaliyosemwa. Unanielewa eh? Mimi nakwambia neno likitamkwa kwamba nimekubariki, hautakwama. Maana yake Mungu ndiye amesema hivyo. Kwa sababu ule ubaba wa baba wa mbinguni unaishi ndani ya mtu huyo. Kwa hiyo alipotamka, imetolewa tu fursa. Umemsikia Mungu wa mbinguni, sio kwenye Biblia, umemsikia kwa kupitia sauti ya mtu. Si kama mnanielewa?